Tuelekee sasa Sudan. Takriban watu 46 wamepoteza maisha baada ya ndege ya jeshi la Sudan kuanguka katika eneo la makazi nje kidogo ya mji wa Khartoum. Ajali hiyo imetokea siku moja baada ya wanamgambo wa RSF kudai kuidungua ndege nyingine iliyotengenezwa Urusi katika mji mkuu wa Darfur. Hawa Bihoga na mengi zaidi.
Ndege hiyo aina ya Antonov ilianguka siku ya Jumanne usiku karibu na kambi ya jeshi ya Wad Seidna, mojawapo ya vituo vikubwa zaidi vya jeshi la anga katika eneo la Omdurman kaskazini magharibi mwa Khartoum. Jeshi la Sudani ambayo limekuwa likipigana na wanamgambo wa RSF tangu mwezi Aprili mwaka 2023 limesema ndege hiyo ilianguka wakati wa kuruka na kusababisha vifo na kujeruhi wanajeshi na raia. Taarifa ya mamlaka ya mji wa Khartoum inasema baada ya tathmini ya mwisho idadi ya waliopoteza maisha ilifikia 46 huku wengine 10 wakijeruhiwa. Hapo awali wizara ya afya Sudani iliripoti vifo vya watu 19 na kuongeza kwamba kikosi cha dharura kiliwakimbiza hospitalini majeruhi wakiwemo watoto. Mashahidi wanasema kulisikika mlipuko mkubwa na nyumba kadhaa ziliharibiwa katika eneo hilo la mkasa, huku huduma ya umeme ikikatika katika maeneo ya karibu. Chanzo cha kijeshi kimetaja hitilafu ya kiufundi kuwa chanzo cha ajali hiyo. Itakumbukwa kwamba ajali hiyo imetokea siku moja tu baada ya wanamgambo wa RSF kudai kuidungua ndege nyingine ya kijeshi iliyotengenezwa Urusi aina ya Ilyushin katika anga la Nyala kwenye mji mkuu wa Darfur Kusini. Wanamgambo wa RSF walisema ndege hiyo iliharibiwa ikiwa na wahudumu wake wote ndani. Vyombo vya habari nchini Sudani vinaripoti kwamba ndege hiyo ilikuwa imebeba maafisa wa ngazi za juu wa jeshi, ilikuwa ikielekea katika mji wa Port Sudan ambao ni makao ya serikali inayoungwa mkono na jeshi. Hata hivyo, jeshi la Sudani halijathibitisha juu ya taarifa hizo. Sudani imekuwa na rekodi mbaya ya usalama wa anga ambapo ajali za ndege zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Mnamo mwaka 2020 takribani watu 16 walipoteza maisha baada ya ndege ya jeshi aina ya Antonov An-12 iliyotengenezwa Urusi kuanguka katika mkoa wa Darfur. Rekodi zinaonyesha pia mnamo mwaka 2003 ndege ya shirika la ndege la Sudani ilianguka kwenye vilima wakati ikijaribu kutua kwa dharura na kuua watu takribani 116 wakiwemo raia wa kigeni, huku mtoto mmoja wa kiume akinusurika katika mkasa huo. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea Sudani vimeharibu maeneo ya mijini na kuhusisha uhalifu wa kivita ikiwa ni pamoja na ubakaji na mauaji ya kikabila. Umoja wa Mataifa na mashirika ya haki za binadamu yamelaani vikali vitendo hivyo. Jeshi linapambana kurudisha udhibiti wa mji wa Khartoum na maeneo mengine kutoka kwa RSF ambayo inadhibiti sehemu kubwa ya Darfur. Mwishoni mwa juma, RSF ilisaini mkataba na washirika wa kisiasa na makundi yanayomiliki silaha mjini Nairobi nchini Kenya, hatua inayonuia kuunda serikali mbadala katika maeneo wanayoyadhibiti.
Uchambuzi sasa tunatuama kule Mashariki ya Kati. Afisa wa ngazi ya juu wa Hamas amesema shughuli ya kuikabidhi miili ya mateka wanne wa Israel kesho Alhamisi haitajumuisha umma. Tangazo hilo limetolewa wakati ambapo familia ya Bibas imewataka maafisa wa Israel kuwajibika kutokana na vifo vya ndugu zao. Mengi zaidi kuhusu hali inayoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati anaarifu Grace Kabogo.
Akizungumza leo kwa sharti la kutotajwa jina kwa kuwa hana idhini ya kuzungumzia suala hilo, afisa huyo wa Hamas amesema makabidhiano hayo yatafanyika mapema kesho asubuhi bila ya kuwepo umma ili kuzuia shughuli hiyo kuwa na kisingizio cha kuchelewesha ama kuweka kizuizi. Mapema jana, Israel ililalamikia kitendo cha Hamas kuwaonyesha hadharani mateka kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Afisa wa Israel amethibitisha kwamba miili ya mateka hao wanne inatarajiwa kukabidhiwa, lakini hakutoa maelezo zaidi. Mkwamo kuhusu kubadilishana wafungwa wa Kipalestina na mateka wa Israel ulitishia kuyasambaratisha makubaliano ya kusitisha mapigano wakati awamu ya sasa ya wiki 6 ya mpango huo ikiwa inakamilika mwishoni mwa wiki hii. Makubaliano ya sasa yatahitimisha wajibu wa pande zote mbili za awamu ya kwanza ya usitishaji wa mapigano ambapo Hamas inawarudisha mateka 33 ikiwa ni pamoja na miili minane na kubadilishana na takriban wafungwa 2,000 wa Kipalestina. Makabidhiano hayo pia yanaweza kusafisha njia ya ziara inayotarajiwa kufanywa wiki hii na mjumbe wa rais wa Marekani Donald Trump katika Mashariki ya Kati, Steve Witkoff.
katika ukanda huo. Witkoff amesema anazitaka pande zote mbili ziingie kwenye awamu ya pili ya mazungumzo ambapo mateka wote ambao wanashikiliwa na Hamas watatakiwa kuachia huru na kujadiliwa namna ya kuvimaliza vita hivyo. Huku hayo yakijiri, familia ya Bibas imewatolea wito maafisa wa Israel kuwajibika kutokana na vifo vya wapendwa wao waliokufa wakiwa wanashikiliwa mateka huko Gaza. Ofri Bibas Levy, wifi wa Shiri Bibas, amesema kuwa maafa hayo hayakupaswa kutokea.
סליחה משמעותה קבלת אחריות.
Msamaha unamaanisha kukubali kuwajibika na kujifunza kutokana na makosa. Hakuna maana ya kusamehe kabla ya kuchunguza kwa nini mauaji yametokea na maafisa wote kuwajibika. Maafa yetu kama taifa na kama familia hayakupaswa kutokea na hayapaswi kutokea tena.
ואסור, אסור שיקרה שוב.
Shiri na watoto wake wawili wa kiume Ariel na Kfir walitekwa nyara na wanamgambo wa Kipalestina Oktoba 7 mwaka 2023 wakati Hamas walipoishambulia Israel. Yarden Bibas, mume wa Shiri na baba wa Ariel na Kfir, pia alitekwa, lakini yeye aliachiliwa huru mapema mwezi huu. Ama kwa upande mwingine, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, Philippe Lazzarini, ameonya kwamba Ukingo wa Magharibi umegeuka kuwa uwanja wa mapambano na kwamba zaidi ya watu 50 wakiwemo watoto wameuawa katika muda wa wiki 5 tangu kuanza kwa operesheni ya vikosi vya Israel. Mwezi mmoja uliopita, jeshi la Israel lilianzisha msako mkali dhidi ya wanamgambo wa Kipalestina kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi mara tu baada ya kuanza kutekelezwa makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza.
Asante sana Grace Kabogo kwa ripoti hiyo ya yanayojiri huko Mashariki ya Kati. Tukisonga mbele, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amewajulisha viongozi wenzake wa Umoja wa Ulaya kwenye mkutano uliofanyika kwa njia ya video kuhusu mazungumzo yake ya hivi karibuni na rais wa Marekani Donald Trump huko mjini Washington. Zaidi kuhusu ripoti hiyo ametuandalia Zainab Aziz.
Kwenye mkutano huo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliwahimiza wenzake wa Ulaya ambao nchi zao zimeachwa nje kwenye mazungumzo ya hivi karibuni kuhusu Ukraine kati ya wawakilishi wa Marekani na Urusi kwa kuwaambia kuwa wanatakiwa kusisitiza kwamba bara Ulaya lishirikishwe kwa karibu zaidi katika mazungumzo yanayohusu vita vya Ukraine. Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa ndiye aliyeandaa mkutano huo ulioendeshwa kwa njia ya video. Amesema ulikuwa wa manufaa sana kwa ajili ya kuandaa mkutano maalum wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Ulaya utakaofanyika wiki ijayo kujadili jinsi ya kukabiliana na mabadiliko katika sera ya Marekani kuhusu vita vya nchini Ukraine. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema alizungumzia juu ya kuiunga mkono dhana ya kupelekwa wanajeshi wa Ulaya nchini Ukraine kwa ajili ya kulinda amani kwenye mazungumzo yake na rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumatatu. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, ambaye anatarajiwa kufanya mazungumzo na Trump kesho Alhamisi, amesema nchi yake iko tayari kuwapeleka wanajeshi wake nchini Ukraine kama sehemu ya ujumbe wa kulinda amani baada ya vita. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema nchi yake haiwezi kulikubali pendekezo lolote linalohusu kupelekwa nchini Ukraine walinda amani wa Ulaya. Amesema wazo kama hilo linalenga tu kuuchochea mgogoro na kutengeneza hali ngumu ya kuutatua mgogoro huo. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amesema viongozi wa Ulaya wanapaswa kupinga kujisalimisha kwa Urusi kuhusiana na suala la Ukraine.
Wszyscy mamy nadzieję na szybkie zakończenie
Sote tunapendelea vita hivi vimalizike haraka. Bara Ulaya linahitaji kuwa kitu kimoja katika mitizamo yake kuhusu mustakabali wa Ukraine na pia uhusiano kati ya bara letu na Ukraine na Urusi.
Ukrainą i z Rosją.
Wakati hayo yanaendelea, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anatumai kuzuru mjini Washington siku ya Ijumaa kwa ajili ya kufikia makubaliano ya madini na Marekani na pia kujadiliana kuhusu msaada wa siku zijazo kwa Ukraine na Rais Donald Trump. Trump ameitaka Ukraine kutoa ruhusa kwa Marekani kuyatia mikononi madini yake adimu ili kufidia mabilioni ya dola iliyopokea wakati wa vita chini ya utawala wa rais aliyeondoka Joe Biden.